Kwa mujibu wa taarifa ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali. Lakini sisi Geric Media Live tunakuletea vipengele ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya uteuzi wa viongozi. Kipengele A ni uteuzi wa mawaziri. Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi ameteuliwa kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi ameteuliwa kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama ameteuliwa kuwa waziri wa Afya. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Mhagama alikuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Na wa mwisho katika mawaziri ni Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Chana alikuwa waziri wa Katiba na Sheria. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais. Kipengele B ni uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali, naibu mwanasheria mkuu wa serikali, wakili mkuu wa serikali na jaji wa mahakama ya rufani. Bwana Hamza Johari ameteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Johari alikuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga TCAA. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jaji Dr. Eliezer Mbuki Feleshi ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufani. Bwana Samuel Maneno ameteuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Maneno alikuwa msaidizi wa rais sheria. Aidha, Bwana Maneno anachukua nafasi ya Balozi Profesa Kennedy Gaston ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais sheria na mikataba. Na wa mwisho kwenye kipengele hichi ni Daktari Ali Saleh Possi ambaye ameteuliwa kuwa wakili mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Daktari Possi alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Kipengele C ni uteuzi wa katibu tawala wa mikoa na naibu makatibu wakuu. CP Salum Hamduni ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga. Kabla ya uteuzi huu, CP Hamduni alikuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Anachukua nafasi ya Profesa Siza Tumbo ambaye amerejea Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA. Bwana Ismail Rumatila ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Afya. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Rumatila alikuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Bwana Atupele Webster Mwambene ameteuliwa kuwa katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, anayeshughulikia masuala ya elimu. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mwambene alikuwa mkurugenzi wa sera na mipango Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Bwana Abdul Rajab Mhinte ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mhinte alikuwa afisa mwandamizi Ofisi ya Rais Ikulu. Na wa mwisho kwenye kipengele hichi ni Bwana Methusela Steven Ntonda ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Ntonda alikuwa afisa mwandamizi Ofisi ya Rais Ikulu. Kipengele D na E ni vipengele ambavyo vinahusu uhamisho, lakini kipengele F ni uteuzi wa katibu tawala wa wilaya ambapo kuna uteuzi mmoja umefanyika. Bi Proscovia Jaka Mwambi ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Bukoba. Kipengele G nacho kinahusu uhamisho, na sasa tunakiangazia kipengele cha mwisho ambacho ni kipengele H cha uteuzi wa wakuu wa taasisi. Bwana Crispin Chalamila ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Chalamila alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. CPA Moremi Andrea Marwa ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Kabla ya uteuzi huu, CPA Marwa alikuwa afisa mtendaji mkuu wa shirika la magereza Shima. Na wa mwisho kwenye kipengele hichi na uteuzi kwa ujumla ni Dr. Irene Isaka ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Aidha, uapisho wa mawaziri, mwanasheria mkuu wa serikali, naibu mwanasheria mkuu wa serikali, wakili mkuu wa serikali, jaji wa mahakama ya rufani, katibu tawala wa mikoa na naibu makatibu wakuu wateule utafanyika Ikulu Dar es Salaam tarehe 15 Agosti saa 8 kamili mchana. Imetolewa na Sharifa B Nyanga, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mimi ni Charles Dismas, endelea kufuatilia Geric Media Live kwa kusubscribe channel yetu ya YouTube, tuendelee kuchangia tabasamu lako.